H-Baba anakiri kwamba maisha yake yamebadilika kabisa tangu ahamie katika kambi ya Wasafi na Diamond Platnumz. Wafahamu kwamba sasa hivi anaongozana nao katika hiyo kampeni inayoendelea ya kampuni ya Wasafi Bet, ambapo kwa sasa wapo huko mjini Morogoro. So amesema kwamba maisha yake yamekuwa ya tofauti kabisa kupitia clip hii hapa ambayo inamuonesha akiwa pamoja na wasanii mbalimbali akiwemo Diamond Platnumz, Barnaba, Lava Lava na wengine ambao wamekwenda huko Morogoro. Alafu katika caption ameandika, zamani nilikuwa nimerogwa, nilipo sasa nipo sehemu sahihi kabisa, ama kweli dawa zipo, mimi nilikuwa kama nimetapikwa. Asante Diamond Platnumz kwa mshukuru kwa kubadilisha maisha yake. Alafu Pasha, wafahamu kwamba Pasha ni mshikaji wake sana na H-Baba, akaandika hapa, akaweka emoji ya kucheka na kusema, mganga wako mzuri alokutibu, maana yake misumali ilikuwa mizito kama ile alogongewa Yesu msalabani. Na hapa H-Baba akamjibu, hatari, nilikuwa nimetapikwa bila Diamond sijui ningekuwa wapi, du, dawa zipo. Kwa hiyo kauli yake ni kwamba Diamond amekuja kuokoa maisha yake kwa sababu alipokuwepo zamani maisha yalikuwa magumu sana. Na unamuona kiukweli anakula good times, treatment fulani hivi ambayo hapo awali alikuwa hawezi kuipata, na unaona Diamond kamweka front sasa hivi, amempa mchongo wa Wasafi Bet na maisha yamekuwa tofauti. Unaona Clifford Ndimbo hapa ameandika, yani mpaka ukanisahau meneja wako kabisa. Fahamu vizuri Clifford Ndimbo wa TFF. So ndo hivyo, nikuwekea hapa clip uone mazungumzo yalivyokuwa. Of course kuna mziki mwingi sana hapa, ni kelele tupu, lakini wanakula good times, ambayo haya ndio maisha mapya anayofurahia H-Baba kwa sasa. Na katika klipu hii kama ukisikiliza vizuri unamsikia Zuchu akiongea, anaongea kuhusiana na programu iliyopo ama inayoendelea ama inayofuatia. Then kuna sehemu amewaita wana Morogoro shemeji yenu sijui ni nini, utasikia watu wakacheka pale. Yupo mwishoni mwishoni hapo utamsikia Zuchu akiongea hivyo.
Mambo vipi Morogoro? So tuko hapa kwa udhamini wa Wasafi Bet, lakini kesho tutakuwa tuna mechi kati ya bodaboda na bajaji. Last time nilikuwa nashangilia bodaboda, this time nashangilia bajaji. Baada ya show, baada ya mechi kutakuwa kuna show. I hope wote mtakuja ili tuenjoy. Shemeji yenu kwa nani bwana? Ili tuenjoy